Swala njia kutoka, kila mtu ana njia yake, mwingine atataka alime, mwingine yani kila mtu anafanya kitu ambacho anajua hichi, naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atanijalia na mimi nitakuwa kama wengine wanaomiliki nyumba, wanaomiliki biashara kubwa, wanamiliki magari, sitoishia kuwa mlima mchicha kila siku.
Unajua riziki mafungu saba na endelea.
Yes. Riziki mafungu saba, lakini hiyo saba wanasema tu kwenye taarabu, lakini hizi riziki ni mafungu manne.
Jamani, jamani. Okay, riziki mafungu saba na kila mtu ana njia yake ya kupata riziki.
Mhm.
Sawa, sisi tunakuja hapa kila siku Monday to Friday, tuko kwenye DADAZ, ndio njia yetu ya kupata riziki.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu huwezi kujua amepangiwa vipi na Mungu kutoka.
Kabisa.
Hatusemi kwamba oh, we're praising sijui maybe kitu ambacho anafanya sijui kwa sababu ametokea kwenye sijui ni ulevi au nini.
Mhm.
Hapana, lakini huwezi kujua kwamba kutokea kule inaweza ikamfikisha wapi kwa anachokifanya.
Of course.
Labda Ommy Dimpoz alikuja hapa akatuambia kwamba kipindi anaumwa yule jamaa alikuwa anamfariji sana, akiangalia video zake anacheka, anafarijika.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo yani kwa kile ambacho alikuwa anafanya kilikuwa kinafurahisha watu, kinafariji watu, na maybe kutoka pale anaweza akafanya vitu vingine vikubwa zaidi. Kama DC alichosema kwamba anamkaribisha Kisarawe wakafanya project ya kujenga madawati, kwa sababu yeye ni mtu wa furniture, anafanya mambo ya furniture.
Dalali. Mhm. Mambo ya furniture.
Kwa hiyo hiyo moja, lakini mimi ambacho kimenani kikubwa ni kwamba the fact kwamba hiki kitu kimeongelewa, tumetoa attention kwa kitu muhimu ambacho
Keko pale.
Mm.
kilitokea Jumamosi. Unaona, kitu muhimu kilichotokea Jumamosi ni ambacho alifanya Jokate, kile kitu muhimu ambacho kimetokea, lakini tunaongelea kidogo, lakini attention yote ikaenda huku, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo pamoja kwamba kimesema iko kimetoa attention kwa kitu muhimu ambacho kilikuwa kimefanyika na ambacho kilikuwa ni hiki cha kupeleka watoto wa kike shule ambacho hiko chajua, lakini unaona kwenye social media watu wote wanaongelea sijui Pierre, Pierre, Pierre,
Mhm.
Ilibidi sasa ndio ingekuwa nazungumziwa issue ya watoto tokomeza zero.
Pierre, kila mtu Pierre, Pierre, na wakati tume draw attention kutoka kwa what's important tumepeleka kwenye kitu kingine, na maybe iko yayo maneno yasingesema au isingekuwa hivyo, labda huwezi kujua kwamba hii kampeni ambayo ameifanya, hii juhudi ambayo amefanya Jumamosi, labda ingechukua sura nyingine kubwa zaidi, ikafika sehemu kubwa nyingine zaidi, watu
Mhm.
Ndio.
wakahamasika zaidi, wakaweza kuchangia zaidi, pamoja na kwamba amefanikiwa kiasi kikubwa, lakini tunaongelea hii kitu, umeelewa? Tunaongelea why? Kwa sababu watu hawajafurahishwa kwa nini unamsema mwenzako ambaye anapata riziki yake kwenye this way.
Na pia haikuwa kitu kizuri yeye kuongea vile, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, yule ni mtu ambaye tuseme ni wakati wake sasa hivi, ni wakati wa Pierre yeye kung'aa, ni wakati wake yeye kushine, kwa sababu hata ilivyoanza yeye mwenyewe hakuja kutegemea kama angefika this far, kuja kuwa famous kiasi hichi.
Mpaka leo anazungumziwa na waheshimiwa.
Na hata yule Lili mwenyewe anakwambia alimchukua video, yeye alichukua just for fun, kwamba ngoja